Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Mgololo iliyopo katikati ya Makungu katika wilaya ya Mufindi mkoa Iringa, Raheli Nyasi amekutwa amejinyonga katika mti wa shamba lililopo karibu na nyumba yao. Akizungumza kwa njia ya simu, afisa mtendaji wa kijiji cha Mabaoni Zehra Masanja amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akisema mwanafunzi huyo anakadiria kuwa na umri wa kati ya miaka 16 mpaka 17. Masanja amesema Aprili 25 majira ya saa 2 asubuhi akiwa katika kitongoji cha Kidindi kilichopo kata ya Makungu alipata taarifa kuwa kuna mtu amekutwa amejinyonga katika eneo hilo. Amesema baada ya kupata taarifa hiyo alifuatilia na kufika katika eneo la tukio na kubaini kuwa aliyejinyonga ni mwanafunzi wa kike aliyekuwa akisoma kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Mgololo iliyopo katika kata hiyo. Tulipata taarifa ya mtu kujinyonga, hivyo tulienda hadi katika eneo la tukio na kufanya mawasiliano na kituo cha polisi Mgololo pamoja na madaktari wa kituo cha afya, ambapo walifanikiwa kuzungumza na wazazi na kufanya jitihada za kupima mwili. Ilibainika kuwa mwanafunzi huyo alijinyonga mwenyewe kwa kutumia mtandio mwekundu. Mtendaji huyo amesema hadi sasa chanzo cha kujinyonga kwa mwanafunzi huyo bado hakijafahamika, lakini jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Amesema tukio hilo la kujinyonga ni la pili kutokea katika kijiji hicho, ambapo mwaka wa 2023 mzee mmoja alifariki dunia kwa kujinyonga pia. Masanja ameshauri jamii kuacha tabia kufanya uamuzi magumu pindi wanapokuwa na changamoto ambazo wanazipitia, badala yake wanatakiwa kushirikisha watu wengine ikiwamo viongozi wa dini au watu wao wa karibu ili waweze kuwasaidia kutatua changamoto hizo. Ni wasii wananchi kuacha tabia ya kufanya maamuzi magumu ya kujitoa uhai. Kama mtu anapitia changamoto, ni vema umshirikishe mtu wa karibu, hata kiongozi wa dini, ili waweze kukushauri, amesema Masanja. Awali akizungumza katika tukio hilo, baba mzazi wa binti huyo Onesmo Nyasi amesema mtoto wake amefikia uamuzi huo baada ya kijana anayedaiwa kuwa na mahusiano naye wa kimapenzi kukamatwa na polisi. Kabla halijatokea tukio la binti yangu kujinyonga, ambapo ilikuwa ni Aprili 24, alirudi nyumbani na kuniuliza swali kwamba nimemkamata kijana huyo kwa sababu gani, lakini nilimjibu amekamatwa kwa ajili ya usalama wake, aliniambia baba huyo.